ZUMARIDI. Anasema ZUMARIDI sasa sijajua. Nimekwambia kipengine napokea simu nyingi na wanawake wengi. Kuna mdada mmoja alikuja hapa akaniombea hapa ofisini kwangu akasema usa asiondoke bila kuniombea. Akaniombea dada tu akaja wakaweka gari lao pale wakaja kuniombea. So sijajua naye pia alikuwa, lakini manabii ambao wamenipigia simu Mwanza walikuwa wengi sana. Hapa Dar es Salaam wachungaji na manabii wengi sana ambao wanajulikana hivyo.
Baada ya kumsikia sasa hivi ZUMARIDI kwamba status zake umeweza kufahamu, je, ingetokea kipindi cha awali angekupigia simu na ushamfahamu kama ulivyomfahamu sasa hizi, ungeenda?
Nisingeenda kwa sababu nilikuwa napiga simu na watu wengi, afu sasa hivi namuona tu mpigaji.
Unampigaje?
Mpigaji tu.
Hakuna
Hakunaga Mungu, Mungu ni mmoja. Anajiita mimi hapa. Mungu chini ya jua. Alafu kuna clip moja ndio leo nikamwona huyu hapa mama ni shetani. Anambia haya makanisa yenu ya Yesu jaenda. Nimeenda. Na haya mbona Yesu hajakuokoa? So nikaona hapana. Hamna kitu.
kona wa mchongo.
Wa mchongo. Ni njia tu kutafuta pesa lakini sio kwa staili hiyo. Mimi naweza nikatumia njia zote za kutafuta pesa lakini siwezi kutumia njia ya kutafuta pesa kwa jina la Mungu. Siwezi. Kakosea sana.
Ulikuwa unamuona vipi ZUMARIDI alivyokuwa akiabudiwa? Watu wanampigia nani kabisa mabusu, wanampiga busu kabisa miguuni wanaume waumini wake.
Alikuwa katika ulimwengu wake. So watu lazima wamsujudie kwa sababu alikuwa katika ulimwengu wake mwenyewe anaujua yeye. Ila tu tunamuombea kwa sababu alikuwa ajui tendalo, apambane na hali yake, basi akitoka ajifunze kwa sababu Mungu amfichi mnafiki siku zote. Yaani ujiite nabii wangapi na hivi kina Kakobe kwa wapi? Si ndio? Wako wapi kina Kakobe? Sitaki kuzungumzia nani, sitaki kuzungumzia masuala ya dini, ila tu kama umeitwa na Mungu amekwambia fanya kazi yake, basi fanya. Lakini kama hujaitwa, ipo siku utadhalilika. Yeah, kama hujaitwa ipo siku utadhalilika. Ila kama Mungu amekuita, Mungu hawezi kukudhalilisha siku hii kwa sababu yeye ndiye aliyekuita.
Sasa kwa upande wako nataka kumpelekee ZUMARIDI na lotion. Utampelekea bure au utamuuzia?
Nampelekea bure, hana hela kunipa yule sasa hivi. Mfalme chini ya Mungu. Sio mbaya. Nikafuatilia anacheka sana.
Sasa yupo Mwanza, utafanyaje kumpelekea?
Na nikipata kama contact ya ndugu yake, ya mtoto wake nini, ningeweza kumtumia, zingemfikia, ningemtumia tatu mpaka anatoka gerezani. Angae ngai tu pale mahakamani angalau aonekane.
Nasema uso wake saizi umekuwa kama nani?
Kama mpiga bomu la nuclear sijui.
Nyuki.
Wapo wengi sana watu namna hiyo ambao wanatutumia sisi kwa njia ya kupata hela, kwa njia ya uraghai, lakini ile njia sio nzuri. Na washauri kama umeitwa na Mungu, fanya kazi ya Mungu. Lakini kama hujaitwa, hebu tengeneza issue yoyote ya kupata hela, lakini sio kwa staili hiyo. Nataka nifanye mpango kumpeleka ZUMARIDI Roshan. Ninaweza karuhusiwa pale?
Wapi unampeleka?
Alipokuwa ipo Segerea wapi?
ZUMARIDI.
Yeah. Ipo Mwanza. Hivi nafanyaje ili niweze kumpelekea Rosheni? Nataka nimpelekee Rosheni, uso wake umebabuka sana, umekuwa ovyo. Naambia tu mheshimiwa akitoka, si eti mheshimiwa tena. ZUMARIDI akitoka, sitaki hata kuta jina lake nalosifia. Akitoka atumie naye Rosheni kwa sababu ni Rosheni ambazo zinafanya ngozi yako na kwa vile vile bali nakung'aisha tu. So natamani kumpelekea Rosheni.
Kwa nini unatamani kumpelekea
Kama mbaya.
tofauti na kipindi cha awali?
I say.
Sasa yupo ndani.
Naitwa mfalme chini ya, naitwa mfalme ZUMARIDI chini, ni Mungu chini ya jua. Jamani maisha haya yenyewe. Hapana, siwezi kumuita Mungu mwanamke kwa sababu Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Kwa mimi kitabu changu ambacho ninachokiamini, Mungu ni mmoja.
Kuna baadhi ya watu ZUMARIDI alikuwa akiwapiga pigia sana simu kwamba waende wakaombe ombe ambao walikuwepo hapa jijini Dar es Salaam. Kwa upande wako wewe, hujawahi pigiwa simu labda amekuona na bango kubwa ukitembea nalo. Baby naye njoo basi nikuombee upate mwanaume ambaye unamtaka.
Wananipigia wachungaji wengi wanawake na sasa sijajua katika hao wachungaji pia walionipigia sijajua kama ni mmoja wapo ni yeye.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake ambao walikupigia wachungaji.
Yeah, wanawake, wanaume wamenipigia simu wengi. Sasa sijajua katika zile simu za wanawake, wachungaji wanawake, manabii wanawake walionipigia simu, sijajua kama mmoja wapo ilikuwepo, lakini wengi wamenipigia simu, wachungaji wamenipigia simu, wataka kunioa wengine hivyo.
Vipi, hakuna sauti hiyo hata mmoja ambao ulihisi kama hii ni ya ZUMARIDI?
Hapana, unajua kipindi kile nilikuwa napokea simu nyingi sana. Simu nyingi sana nilikuwa napokea ndani na nje ya Tanzania. Nilikuwa napokea simu nyingi sana za kunipongeza, za hongera, za kunitaka, za kufai. So sikuweza kuizingatia. Lakini kuna wachungaji, manabii, kwanza manabii, kuna nabii na wachungaji wanawake wengi walinipigia simu. Sasa kama mmoja hapo alikuwepo yeye, I don't know, sijui.
Yeah.
Angejitambulisha kwamba ni ZUMARIDI ungeenda?
Mara nyingi sana mimi nampigia simu wachungaji wa Mwanza, wachungaji wa Mtwara, wachungaji wa sehemu Mbeya, mbalimbali, sehemu mbalimbali. Wa Dar es Salaam wengine wakubwa na wanajulikana kabisa, na nikimtaja hapa nalala yo hivyo. So sijajua mmoja wapo kama alikuwa naye pia.
Kipindi kile ulikuwa unamsikia lakini Zumaridi
Akijengea kwa sija kumsikia.
ulikuwa unamsikia kabisa.
Yeah, huenda alinipigia simu maana bango langu lilikuwa kubwa.
Kwa hiyo umekuja kumfahamu Zumaridi baada ya kuwa ndani.
Yeah, baada ya kuona hili nikamfahamu. Leo nishapigwa na mimi nilijikuta hadi kwenye magrupu ya manabii, wachungaji, nikajikuta nakaa najichomoa tu mwenyewe, ngamba nyie mjue akili zangu. Majiunga hivi nini? Hebu nikaa najichomoa. Ngamba piga sasa tukuombee. Baba katika jina la Yesu upate mume mtakatifu. Amen, naitikia. Yeah.
Mbona umesema wachungaji tu, hakuna baadhi ya dini nyingine ambayo waliwahi kupigia simu?
Hata mashehe.
Walikupigia simu wakuombea.
Yeah. Sasa shehe anakuambia ana wanawake watatu, mimi nakufunga ndoa nini? Shehe anakuambia na wanawake wawili. Au mwingine anakuambia shehe mimi jamani na wanawake wanne ngine ngine. Wa shehe. Wa shehe naogopa.
Unaogopa nini?
Aka. Aka.
Utakuvaa nani ushungi?
Aka.
Uone ushungi.
Aka sio shingo shingo ningeovaa, lakini mama siwezi, mama siwezi.
Lakini Zumaridi angekupigia ungeenda.
Zinaweza kuizingatia, lakini kuna wachungaji manabii, kwanza manabii, kuna nabii na wachungaji wanawake wengi walinipigia simu. Sasa kama mmoja hapo alikuwepo yeye, I don't know, sijui. Yeah.
Angejitambulisha kwamba ni ZUMARIDI ungeenda?
Mara nyingi sana mimi nampigia simu wachungaji wa Mwanza, wachungaji wa Mtwara, wachungaji wa sehemu Mbeya, mbalimbali, sehemu mbalimbali. Wa Dar es Salaam wengine wakubwa na wanajulikana kabisa, na nikimtaja hapa nalala yo hivyo. So sijajua mmoja wapo kama alikuwa naye pia.
Kipindi kile ulikuwa unamsikia lakini Zumaridi
Akijengea kwa sija kumsikia.
ulikuwa unamsikia kabisa.
Yeah, huenda alinipigia simu maana bango langu lilikuwa kubwa.
Kwa hiyo umekuja kumfahamu Zumaridi baada ya kuwa ndani.
Yeah, baada ya kuona hili nikamfahamu. Leo nishapigwa na mimi nilijikuta hadi kwenye magrupu ya manabii, wachungaji, nikajikuta nakaa najichomoa tu mwenyewe, ngamba nyie mjue akili zangu. Majiunga hivi nini? Hebu nikaa najichomoa. Ngamba piga sasa tukuombee. Baba katika jina la Yesu upate mume mtakatifu. Amen, naitikia. Yeah.
Mbona umesema wachungaji tu, hakuna baadhi ya dini nyingine ambayo waliwahi kupigia simu?
Hata mashehe.
Walikupigia simu wakuombea.
Yeah. Sasa shehe anakuambia ana wanawake watatu, mimi nakufunga ndoa nini? Shehe anakuambia na wanawake wawili. Au mwingine anakuambia shehe mimi jamani na wanawake wanne ngine ngine. Wa shehe. Wa shehe naogopa.
Unaogopa nini?
Aka. Aka.
Utakuvaa nani ushungi?
Aka.
Uone ushungi.
Aka sio shingo shingo ningeovaa, lakini mama siwezi, mama siwezi.
Lakini Zumaridi angekupigia ungeenda.
ZUMARIDI. Asema ZUMARIDI sasa sijajua. Nimekwambia kipengine napokea simu nyingi na wanawake wengi. Kuna mdada mmoja alikuja hapa akaniombea hapa ofisini kwangu akasema usa asiondoke bila kuniombea. Akaniombea dada tu, akaja wakaweka gari lao pale wakaja kuniombea. So sijajua naye pia alikuwa, lakini manabii ambao wamenipigia simu Mwanza walikuwa wengi sana. Hapa Dar es Salaam wachungaji na manabii wengi sana ambao wanajulikana hivyo.
Baada ya kumsikia sasa hivi Zumaridi kwamba status zake umeweza kufahamu, je, ingetokea kipindi cha awali angekupigia simu na ushamfahamu kama ulivyomfahamu sasa hizi ungeenda?
Nisingeenda kusema nilikuwa napiga simu na watu wengi, afu sasa hivi namuona tu mpigaji.
Unampigaje?
Mpigaji tu.
Hakuna hivyo.
Hakunaga Mungu, Mungu ni mmoja. Anajiita mimi hapa. Mungu chini ya jua.